Kinachotokea ni uhalisia wa maisha ya kimungu ndani yake na kufanyika kuwa chipukizi jipya. Maneno ya Mungu yanasema mti ukikatwa mizizi yake huchakaa kwenye mchanga. Lakini anasema japokuwa mizizi inachakaa, lakini lipo tumaini pale machipukizi yanapotokea. Lipo tumaini pale machipukizi yanapotokea. Sasa machipukizi yanapotokea, huu mti hauwi mmoja tena. Machipukizi hutokea mengi zaidi ya lile shina. Hiyo ni kawaida. Machipukizi hutokea mengi zaidi ya lile shina. Sasa tunahitaji neema ya Mungu ili kwamba tukachomoze tena kwa upya. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tuzungumze pamoja kupitia hili neno la Mungu. Kitabu hiki cha Mwanzo sura ile ya kwanza, sura ya kwanza tutasoma mstari wa kwanza hata mstari ule wa 4. Tutasoma mstari wa kwanza hata mstari ule wa 4. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa upendo. Sante kwa sababu ya vile ambavyo umetupenda upeo hata usiku huu wa leo Bwana. Nasi tunaenda kusikia neno lako usiku huu Bwana. Tunaomba neema yako, uweza wako, nguvu yako iwe pamoja na sisi katika ujumbe huu, na hatimaye ukatuhuishe upya, ukatuwezeshe upya kupitia jina zuri la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na kushukuru. Amen. Basi tunazo dakika chache hapa tushirikiane ujumbe huu. Roho wa Mungu huumba na kutakasa. Roho wa Mungu huumba na kutakasa. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Hapa tu tukisema hapo mwanzo ni miaka mingi au umri mrefu ambao hauna majira ambayo yanazungumzwa katika hali halisia ya majira ya nyakati na miaka kama jinsi ambavyo leo tupo. Lakini anasema hapo mwanzo ni kipindi hicho kirefu kabisa na ni kipindi cha kiumbaji wa Mungu. Lakini anasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ni kitu ambacho hakina kitu ambacho leo tunakiona kipo. Hapo mwanzo ilipoumbwa mbingu na nchi, vitu hivi havipo. Lakini anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Naomba tuzungumze kidogo hapa kwamba Roho wa Mungu hutulia mahala palipo na utulivu. Roho wa Mungu hutulia mahala palipo na utulivu. Pasipo na utulivu, Roho wa Mungu hawezi kutulia. Roho ya mwanadamu ina ushirika na Mungu. Roho ya mwanadamu ina ushirika na Mungu. Na roho ya mwanadamu inapokuwa imekosa utulivu ndani yake, maana yake ina usumbufu wa vitu vingi ndani. Na kama ina usumbufu wa vitu vingi ndani, hapo au Roho wa Bwana hawezi akatulia ndani ya roho ya mwanadamu, kwa sababu roho ya Mungu yenyewe hutafuta sehemu palipotulia, penye utulivu, penye utulivu. Roho ya mwanadamu huwa ina uwezo wa kutulia, lakini pia huwa inakosa uwezo wa kutulia. Na pale ambapo inapofika mahala inakosa Namna ya kushirikishwa na neema ya Mungu na hii roho ya Mungu ambayo huleta uwezo wa kimungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Endapo nafsi itabeba mambo mengi ya nje, basi roho ya mwanadamu inakosa utulivu. Lakini nafsi inapotaka usaidizi wa Mungu, hapa roho ya mwanadamu hupata utulivu. Na ndipo tunasema katika Mwanzo anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, juu ya uso wa maji. Hebu tuende haraka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 8. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo tunapita hapa katika maandiko haraka kidogo, lakini tushirikiane ujumbe huu wakati tunaenda kuingia kwenye maombi. Matendo ya Mitume 1:4 hata 8, Biblia inasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Hata alipokutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Akasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unawarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anawasisitiza hii neema ya Roho Mtakatifu haitakuja na kuwakuta wakiyumbayumba, haitakuja ikiwakuta wakihangaika, bali neema ya Mungu itakuja pale watakapochukua nafasi ya utulivu na kuisubiria, kwa sababu amewaambia kaeni humu Yerusalemu mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba, ahadi ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yenu. Anahitaji utulivu kwanza kabla ya neno hili. Biblia inasema Yesu alipofufuka, wale wanafunzi aliwakuta wametawanyika, kila mmoja amekwenda na mambo yake. Petro akaenda kuvua na wale wengine nao wakamfuata, baadhi yao wakaenda nao kuvua baharini. Yesu akawakusanya tena, akawakusanya, akawaambia, Petro, unanipenda? Akasema, mimi nakupenda. Akamwambia, lisha kundi langu. Akamuuliza tena, Petro, unanipenda? Akamwambia, nakupenda. Akamwambia, chunga kundi langu. Akamuuliza tena, unanipenda? Akamwambia, nakupenda. Basi lisha kundi langu. Petro anaambiwa mara tatu na Yesu, na Yesu anahitaji Petro apate utulivu. Anahitaji apate utulivu. Kwa hiyo utulivu ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, ili Roho wa Mungu akae ndani. Utulivu. Martha akahangaika na mambo mengi. Yesu akamwambia, Martha, unahangaika na mambo mengi, lakini Mungu hahitaji kuhangaika na mambo mengi. Mungu anahitaji utulie kama Mariam alivyochagua. Na ndio maana akamwambia fungu alilochagua Mariam ni fungu jema la kutulia na kusikiliza kile ambacho Mungu anahitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo utulivu unahitajika katika kumtafuta Mungu. Wale wafuatiliaji ambao mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, niseme na nyinyi kwamba inahitajika utulivu ili Mungu ahusike juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, mtumishi wa Mungu, kwa utulivu wako, hata ukachukua nafasi kwamba unahitaji Mungu akutumie. Na mimi nasema Mungu atakutumia pale ambapo utachukua nafasi. Yesu akawaambia kwamba kaeni humu hata itakapokuja hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu. Matendo mbili, neno linatimia. Matendo mbili, neno linatimia. Anasema hivi katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hata wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa utulivu ulipotokea ndipo hapo neema ikaja. Neema ikaja. Nataka niseme hapa, utulivu unahitajika watu wa Mungu ili neema iweze kuja. Pasipo utulivu hakuna neema. Tuna maombi ya siku 7 yanahitaji utulivu ndani ya mtu ili siku ile tunapomega mkate na kushiriki meza ya Bwana, Roho wa Mungu atakuja kwa kasi na kukaa juu ya mtu yule ambaye amejizabihu na kuanza kusema, mimi namtaka Mungu kwenye maisha yangu, mimi namhitaji Mungu kwenye maisha yangu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Roho wa Bwana akakaa juu ya vilindi vya uso wa maji, na alipokaa juu ya vilindi vya uso wa maji akasema giza lilikuwepo, lakini Bwana akasema na iwe nuru. Maana alivyokuja akakutana na giza, lakini akasema na iwe nuru, na nuru ikatokea. Na aliposema nuru ilipotokea, akatenga kati ya giza na nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunahitaji kupata neema ya Mungu. Roho wa Mungu anapokuja, kuna vingi vimekufa ndani ya maisha yetu. Vipawa vimekufa ndani ya maisha yetu, huduma zimekufa ndani ya maisha yetu, lakini kuna neema ambazo pia zimekufa ndani ya maisha yetu. Tunahitajika tumtafute Mungu ili hivi vitu viweze kuhuika. Na Roho wa Mungu akikaa ndani ya mtu, kuna vitu vinahuika kiotomatiki vyenyewe. Petro na Yohana walipokuwa wameshajaa nguvu ya Roho Mtakatifu, anasema walipotembea hivi wakakutana na mtu mmoja kwenye mlango ule wa kuingia hekaluni ambaye aliwekwa kila siku pale, watu walipita wakimpa sadaka na vitu vingine. Angalia neema ya Mungu ilivyokuja, vipawa vikajaa ndani yao. Anasema hatuna fedha wala dhahabu, ila kwa jina la Yesu Kristo inuka uondoke. Na yule kiwete akainuka akaondoka. Muona vipawa vinavyozaliwa endapo mtu atafika mahala atakubali kupokea utulivu. Ayayayaya. Na mimi nasema kwamba kuna neema ambayo itatokea kama ukikubali kupokea utulivu. Haleluya, haleluya. Kuna watu hawawezi kuchipua kwa sababu hawana utulivu. Hawana utulivu na Mungu, na Mungu anahitaji utulivu. Ukipata nafasi ya utulivu, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwenye haya maombi, siku yetu leo ya kwanza ni kumtaka Mungu atusaidie katika safari hii ya maombi, ili kwamba tuweze kufika mahara tuwe na utulivu, alafu tuweze kukutana naye siku zote za maisha yetu. Tunasema tuna nusu mwaka ambao umebaki mbele yetu, lakini kuna malengo hayajatimia. Yawezekana kwenye kazi yako, inawezekana kwenye biashara yako, inawezekana katika familia, inawezekana kwenye elimu, inawezekana kwenye mambo ya ajira yamekuwa magumu, inawezekana ni habari ambazo ziko mbele yetu za uchaguzi. Wewe ni kiongozi, unatamani kwamba Mungu akuguse upite na ili uweze kutimiza malengo ya jamii ambayo unatamani kuiongoza. Mimi niseme tamani utulivu mbele za Mungu na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Musa alikuwa na utulivu, Mungu akamsaidia. Gideon alikuwa na utulivu, Mungu akamsaidia. Danieli alikuwa na utulivu, Mungu akamsaidia. Kina Mordekai walikuwa watulivu, Mungu akawasaidia. Hata wewe ukipata utulivu mbele za Bwana, Bwana atakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tusimame, naomba tusimame tuliopo na tuende tukamwazimishe Mungu wakati huu. Wakati huu nitaomba tuombe ombi moja muhimu, na ombi letu muhimu kwa muda huu wa kwanza tutaenda kuomba kwanza neema ya Mungu, kila mmoja akajitakase vizuri mbele za Bwana. Na wale ambao mnafuatilia, endelea kufuatilia hili, jitakase mbele za Bwana, mwambie Mungu, nipo nahitaji neema yako, unisaidie. Inawezekana miezi 6 7 ambayo imekwisha kupita sikwenda vizuri na mpango wako, lakini miezi hii michache iliyobaki katika mwaka nahitaji niende vizuri na mpango wako, na Roho Mtakatifu awe ndani yangu anihuishe tena. Omba katika Roho, Omba katika roho, omba katika roho. Utamwona Roho atashuka, atafanya kitu juu ya maisha yako, atafanya kitu juu ya maisha yako, atafanya kitu juu ya maisha yako. Kila kile ambacho unagusa kitachipua, kila kile ambacho unakigusa kitachipua. Maisha yatachipua, ndoa itachipua, watoto watachipua, kazi itachipua, biashara itachipua. Chochote unachogusa kwenye mikono yako kitafanyika baraka. Hebu tunaenda mbele za Mungu, kila mmoja akamwambie Mungu, nipo Bwana na kuhitaji. Hebu sogea mbele za Bwana sasa, tukienda mbele za Mungu kwa kumtaka Roho Mtakatifu ndani yetu. Baba, katika jina zuri la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana umesikika masikioni petu kwa muda huu Jehova. Na kushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu e Bwana, kwamba mahali uliposhuka, hata ulipokutana na utulivu tu, hata kama giza lilikuwepo, wewe Bwana ulipofanya kwa upya, wewe Mungu ulipofanya kwa upya, wewe Mungu uliweza kubadilisha, wewe Mungu uliweza kufanya jambo jipya. Na mimi nasema kwamba Bwana, jioni hii ya leo wapo watumishi wako walioingia katika hekalu hili Bwana, wanahitaji neema yako. Wapo watumishi wako ambao Bwana wanakufuatilia katika vipindi vyetu hivi. Yesu anahitaji neema yako. Yesu, tunakuita jioni hii ya leo Bwana, nenda kakutane na sisi, nenda kakutane nasi, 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 nenda kakutane nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, tuko kinyume na kila kazi ambayo ilituzonga hapo zamani, ila tunahitaji Baba utulivu wako wa ndani, tunahitaji Mfalme utulivu wa rohoni, tunahitaji Bwana mabwana ukaonekane tena, tunakuhitaji Mesaya ukazilike tena, tunakuhitaji Mungu wa mianga ukatuguse tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kutana na watoto wako, kutana na watu wako, endelea kuomba pale utulivu, endelea kuomba pale utulivu, endelea kuomba pale utulivu, endelea kuomba Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yako, aingie ndani ya maisha yako, aingie ndani ya maisha yako, aingie ndani ya maisha yako. Mwambie Jehova sasa pale ulipo, mwambie Jehova pale ulipo, mwambie Jehova pale ulipo, mwambie Jehova pale ulipo. Ipo neema sasa, ipo neema ya kuhuishwa, iko neema ya kupandishwa viwango, iko neema sasa. Baba, tunahitaji neema yako. Kuna watu ambao ni watulivu, kuna watu ambao Baba wamehitaji utulivu, kuna watu ambao Baba wanakuhitaji, kuna watu ambao Baba wanakuhitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea usiku huu wa leo. Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea majira haya Bwana, Baba tembea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajiweka mikononi mwako katika hili wiki lote, tunajiweka wakfu Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo Bwana tunaamini unaenda kuyaachilia ndani ya hii wiki, unaenda kuyaachilia ndani ya hii wiki, unaenda kuachilia ndani ya hii wiki katika jina la Yesu Kristo. Wema wako Bwana na fadhili zako Baba zikatamalaki, wema wako Baba na fadhili zako Baba zikaguse maisha ya watoto wako, kila mmoja Bwana aliyejiweka wakfu kwa ajili ya safari hii Bwana, nenda kakutane naye, nenda kakutane naye, nenda kakutane naye, nenda kamguse Bwana, nenda kamwezeshe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wema wako Mungu na fadhili zako zikapate kutembea, zikapate kuonekana, zikapate kutembea katika jina la Yesu. Hebu mwambie Yesu sasa, unahitaji kuchanua, unahitaji kuchanua, unahitaji kuchanua ili kwamba uwe sasa na matuo matuo, uwe na matuo matuo, uwe na matuo matuo. Yakobo alikwenda kwa Labani akiwa hana kitu, akiwa ana fimbo peke yake, lakini aliporudi akawa matuo matuo. Mwambie Jehova sasa usiku huu wa leo Bwana akuwezeshe uwe na matuo matuo kupitia Roho Mtakatifu, akachanue ndani yako, akachanue ndani yako, akahuishe vitu, akahuishe vitu, akahuishe vitu katika jina la Yesu, akahuishe vitu katika jina la Yesu, akahuishe vitu katika jina la Yesu, akahuishe vitu katika jina la Yesu. Waambie Jehova Rafa, waambie Jehova Jire, waambie Mungu wa mianga, waambie Bwana mabwana achanue sasa ndani yako. Na mimi naenda kutamka maneno haya, Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo. Baba, yuko mtumishi wako hapa anakuhitaji e Bwana, anahitaji neema yako, anahitaji uweza Wako, anahitaji nguvu yako, anahitaji mamlaka yako, anahitaji Bwana mabwana ukapate kutokea, ukapate kutokea, ukapate kutokea. Anakuhitaji kwenye kazi, ukapate kutokea katika jina la Yesu Kristo, ukapate kutokea. Hana mtaji Bwana, nenda kampe mtaji katika jina la Yesu Kristo. Nenda katokee Bwana, nenda katokee mfalme, nenda kazilike mfalme, nenda kamguse mfalme, nenda kamwezeshe Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa utulivu alio nao wa kukutafuta e Mungu wa mianga, nenda kakutane naye, nenda kakutane naye, nenda kakutane naye kwenye kazi yake Bwana. Anahitaji kuwa na matuo. Yesu kutana naye, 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 Yesu kutana naye katika jina la Yesu Kristo. Yesu kutana naye katika biashara yake, Yesu kutana naye katika ndoa yake, Yesu kutana naye katika kazi zake, Yesu kutana naye katika kila jambo. E Bwana, kutana naye katika jina la Yesu Kristo. Niko kinyume na mamlaka zote, niko kinyume na kazi zote, niko kinyume na kila mamlaka ambayo inasimama hata kumzuia, hata kumzuia, hata kumzuia asiwe na matuo. Leo kwa jina la Yesu nabomoa sasa, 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 nabomoa sasa katika jina la Yesu. Kila malango yaliyofungwa kwa damu ya Yesu Kristo na kwenda kuyafungua, yawe malango ya mji na kwenda kuyafungua, yawe malango ya mji na kwenda kuyafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya biashara na kwenda kuyafungua, malango ya familia na kwenda kuyafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango yote ya uchumi na kwenda kuyafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kwenda kufungua kwa ufunguo wa Bwana, kwa ufunguo wa jina la Bwana, kwa ufunguo wa jina la Bwana. Mahala palipokaza, mahala palipokaza, mahala palipokaza, mahala palipokaza, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, tunafungua malango ya mji sasa, tunafungua malango ya mji sasa. Iko miji iliyokataliwa, iko miji iliyokataliwa kwa damu ya Yesu Kristo, sisi tunafungua. Iko miji ambayo haina neema, leo Baba tunaita neema ndani ya ile miji katika jina la Yesu Kristo. Iko miji iliyogoma, leo Baba tunaachilia neema ndani ya hiyo miji. Ziko biashara zilizokataa, leo Baba tunaachilia neema juu ya hii biashara. Ziko kazi zilizokataa, leo Baba tunaachilia katika jina la Yesu. Yeyote agusaye sasa Baba, vikapate kubarikiwa, vikapate kuinuliwa, vikapate kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, neema yako Bwana, oh, neema yako Bwana. Tunaufungua mji tuliokaa, tunafungua mji tuliokaa, tunafungua mji ambao amekaa mtumishi wako, tunaufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yawezekana yametamkwa magonjwa, yawezekana yametamkwa magonjwa, laana ya magonjwa juu ya mji, laana ya magonjwa juu ya mji, laana ya magonjwa juu ya mji. Rabasa katariaba rike seketerebo riko seterebo, magonjwa sikia, magonjwa sikia, magonjwa sikia, ondoka juu yake, ondoka juu yake. Matatizo sikia, mikosi sikia, laana sikia, kwa mamlaka ya jina la Yesu naondoa kila vipingamizi, naondoa kila vipingamizi, naondoa kila vipingamizi, naondoa kila vipingamizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naondoa kila vipingamizi, naondoa kila vipingamizi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoa kila vipingamizi, naondoa kila vipingamizi kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mapando ambayo shetani amepanda juu ya hiyo miji, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, napiga kwa damu ya Yesu mapando yaliyopandwa. Baba, Biblia inasema ya kwamba inawezekana yupo mtu ambaye yuko hapa amekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, maana mji huo walijimilikisha. Leo kwa damu ya Yesu tunavunja vipande vipande, tunavunja vipande vipande hicho Kiti cha enzi cha shetani tunavunja vipande vipande, tunavunja vipande vipande. Roho za majini vunjika katika hiyo miji, achilia. Oh, roho za uchawi achilia katika hiyo miji, achilia kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaachilia neema. Baba, tunaachilia nguvu. Baba, tunaachilia mamlaka. Baba, tunaachilia uweza. Baba, tunaachilia uweza. Baba, tunaachilia uweza katika jina la Yesu Kristo. Yuko mjoli wako hapa amekamatwa Bwana, kifua chake kinabana. Yesu, natangaza kufunguliwa. Magonjwa ondoka ndani yake, magonjwa ondoka ndani yake. Yuko mjoli wako hapa Bwana, amefungwa magonjwa kwenye miguu yake. Naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uponyaji kupitia huyo Roho Mtakatifu. Naachilia nguvu ya kutakasa, naachilia nguvu ya kutakasa, naachilia nguvu ya kutakasa, naachilia nguvu ya kuumba upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. E Baba wa mianga, e Baba wa mianga, e Baba wa mianga, e Baba wa mianga, tuko hapa tena Bwana, tunakuita. Tuko hapa tena Bwana, tunakuita. Tunakuhitaji Mesaya, tunakuhitaji Bwana mabwana. Nenda kaonekane mfalme, nenda kazilike mfalme. Gusa maisha ya watoto wako, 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 gusa maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mianga. Liko jambo linaenda kutokea sasa, liko jambo linaenda kutokea sasa. Kwa maombi haya Bwana tunaamini liko jambo linaenda kutokea sasa, liko jambo linaenda kutokea sasa. Wakati huu, wakati huu, tamani kuomba na mtu pale, tamani kuomba na mtu pale, kwa haja ya moyo wako, kwa haja ya moyo wako. Shika mahala ambapo unahitaji Mungu akuponye, kama ni mgonjwa, kama ni mtu ambaye una uhitaji tofauti na mwili wako, weka mkono wako kifuani pako na Mungu anaenda kufungua kwa namna kipekee sana. Shakataliabos. Achilia tu moyo wako. Tumesema tunahitaji utulivu ili Mungu akutane na wewe. Anahitaji utulivu, anahitaji utulivu, na uweza wake unahitaji utulivu. Ikiwa ni mwili wako, gusa mahala penye mwili panapouma. Lakini ikiwa pia uhitaji wako ni mazingira ya kazi, biashara, chochote kile, weka mkono wako wa kushoto kifuani pako na mkono wa kulia uinue juu namna hii. Kisha tamka maneno haya mafupi ukisema, E Bwana Yesu, niko mbele zako, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako, unifungue kutoka kwenye kifungo hiki, kutoka kwenye kifungo hiki, uyafungue maisha yangu kuanzia leo. Hebu tulia kidogo. Roho Mtakatifu, umba jambo ndani yake, umba kitu ndani yake. Una kiu sana na Roho Mtakatifu ili asipungue ndani yako. Sema neno hili kama una kiu na Roho Mtakatifu pale ulipo. E Roho wa Bwana, njoo ndani yangu, ufanye matuo, ufanye matuo, ufanye matuo. Fukuza giza lililomo ndani yangu, weka nuru yako, uniangazie maisha yangu, yafinyange upya na kuyaumba maisha yangu katika jina la Yesu. Asante. Punguza sasa mtu wa muziki. Nataka sasa nimwombee mtu huyu. Funika tu macho yako kwa uaminifu, na wakati huu nakuombea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai, asante Mungu mkuu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu utakasaye, asante Mungu huishaye. Kwa majira haya na nyakati, Baba, namwachilia mikononi mwako mtumishi wako huyu ambaye amejizabihu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai. Na achilia nguvu ya uponyaji, na achilia nguvu ya mguso wa kipekee katika kazi, katika biashara na maisha yake yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai. Sawa na ukiri wake ya kwamba anakuhitaji e Roho Mtakatifu. Baba, nenda kasimame pamoja naye, nenda kamwezeshe tena, nenda kamwinue tena kwa vipawa na nguvu ya neema ya kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Wema wako Mungu na fadhili zako Bwana zikapate kusimama pamoja naye. Mtunze, mwezeshe, mfunike kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, nenda kampe neema na kula mema ya nchi, na zaidi ya yote wokovu ndani ya moyo wake, katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mwekee Yesu makofi mazuri sana. Amina, amina. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefika katika hema ya Mungu na wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunaendelea na maombi yetu kila itwapo leo. Barikiwa sana. Usiache kucomment, kulike na kushare, na zaidi ya yote sema neno kama una uhitaji wowote, sema, andika pale na sisi tutakuombea. Wiki hili ni wiki la maombi kwetu, lakini kila itwapo leo tunakuombea, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom.